Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemuonya msanii wa filamu nchini Wema Sepetu kutokiuka masharti ya dhamana, vinginevyo haitasita kufuta dhamana yake. Kauli hiyo imetolewa leo Juni 24, 2019 na hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Maira Kasonde wakati akitoa uamuzi kuhusiana na mshtakiwa kukiuka masharti ya dhamana. Namnukuu hakimu anasema, mahakama inatoa onyo la mwisho kwa mshtakiwa. Ikitokea mshtakiwa huyu amevunja sheria kwa kutofika mahakamani bila taarifa, mahakama hii haitasita kuifuta dhamana yake. Hivyo mahakama imemrudishia dhamana yake na atakuwa nje kwa dhamana, amesema hakimu Kasonde wakati akisoma uamuzi wake dhidi ya mshtakiwa huyo. Juni 17, 2019, mahakama hiyo iliamuru mshtakiwa huyo kupelekwa rumande hadi leo Jumatatu ili aweze kutoa uamuzi baada ya mshtakiwa huyo kujisalimisha mahakamani hapo. Wema alijisalimisha mahakamani hapo Juni 17 baada ya mahakama hiyo kutoa hati ya kumkamata mshtakiwa huyo kutokana na kushindwa kufika mahakamani bila kutoa taarifa. Mahakama ya Kisutu ilitoa hati ya kumkamata Wema Juni 11 baada ya mshtakiwa huyo kuruka dhamana. Wema anakabiliwa na shitaka moja la kuchapisha video ya ngono na kusambaza katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kinyume cha sheria. Hakimu Maira ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 4, 2019 itakapoanza kusikilizwa.